Ayuha almuslimuna ibadallah, tunapoyasema haya yamkini asiyeelewa akafasiri kuwa hii ni chuki. Akifasiri hivyo ni sahihi, kwa sababu tunatakiwa tuichukie batil, na huu ni msingi katika misingi ya dini. Lakini tunayasema haya kwa kuwa ndiyo mafundisho ya kitabu cha Allah Azza wa Jal na ndiyo maelekezo ya sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa hakika miongoni mwa yale ambayo Muislamu unatakiwa uyatambue, utambue imani yako kwa Isa mwana wa Maryam. Nini unatakiwa uamini? La kwanza, nu'minu bi annahu abdullahi wa rasuluhu, tunaamini kwamba Isa mwana wa Maryam ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah. Mal masihu ibn Maryam illa rasul, hakuwa Masihi mwana wa Maryam isipokuwa mtume tu, kama walivyo mitume wengine wote walikuwa ni ibadullah na wote walikuwa ni rusulullah. Fakadhalika Isa ibn Maryam innahu abdullahi wa rasuluhu wa laysa illa, yeye hakuwa isipokuwa mja wa Allah na mtume wa Allah. Jambo la pili, tunaamini kwamba Isa mwana wa Maryam ni mtume wa Allah azza wa jalla aliyeteremshiwa Injili, akayasadikisha aliyopewa Nabiyullahi Musa kwenye Taurat, akatoa bishara juu ya ujio wa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-Taurah wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Suratu Saf. Allah anatueleza haya, tunatakiwa tuyaamini hivi yalivyo katika Suratu Saf. Wa idh qala Isa ibn Maryam, kumbuka, simulia ewe Muhammad pale aliposema Isa mwana wa Maryam, inni rasulullahi ilaykum, anawaambia Banu Israil, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, nimekuja kukisadikisha kitabu kilichonitangulia cha Taurat alichopewa Nabiyullahi Musa, wa mubashiran birasulin, lakini nimewaletea bishara ya mtume yati min ba'di, atakayekuja baada yangu, ismuhu Ahmad, jina lake ni Ahmad. Jambo la tatu kwa haraka haraka, nu'minu anna alyahuda ma qataluhu wa ma salabuhu, tunaamini kwamba Mayahudi au Manasara wanaodai kuwa walimuua wakamsulubu, tunaamini hawajamuua wala hawajamsulubu, kwa maneno ya Allah azza wa jalla, wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulallah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum wa inna alladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wama qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Wanasema wasemaji, inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulallah, sisi ndio tuliomuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Allah. Allah anasema wama qataluhu, hawajamuua, wama salabuhu, pia hawajamsulubu, walakin shubbiha lahum, lakini walifananishiwa mtu mwingine akawa anaonekana kama anavyoonekana Isa, wanafanana moja kwa moja, wakamchukua huyo wakamuua wakamsulubu. Haya anaeleza Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an, hawajamuua hawajamsulubu, lakini walifananishiwa. Kisha mbele Allah akasema kilichotokea ni kipi kwa Isa mwana wa Maryam? Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Allah alimuinua akiwa hai kwa kumpitishia usingizi. Wa kana Allahu azizan. Jambo la nne na la mwisho katika yale tunayoyaamini kuhusiana na Isa mwana wa Maryam, annahu al'ana mawjudun wa hayyun fi as-samaa wa sayanzilu fi akhir az-zaman wa nuzuluhu alama min alamati as-saa. Yuko hai hivi sasa huko juu mbinguni, atateremka akhiru zaman, zama za mwisho, na kuteremka kwake ni alama miongoni mwa alama za kiyama.